Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Pastor ama Bishop Yohana ambaye amekuwa akizungumzia masuala mengi ya chama cha ODM ambacho kwa kweli alisema kinaendelea kukufa, lakini jana tulimuona mtoto wa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, akitamka matamshi mengine pale, lakini pia party leader ambaye ni Oburu Odinga. Pia upande mwingine vita imechacha. Labda Pastor Bishop Yohana, utazungumzia vipi kuhusu masuala ama vita hiyo ambayo inaendelea katika chama cha ODM?
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambaye amenipa na pia kwa zile channel ambazo ziko hapa tukaweze kuzungumzia masuala ambayo yanayoendelea katika chama cha ODM. Na hivi karibuni nilitoa utabiri wangu vile chama cha ODM kinavyoelekea, na nikamwambia kwamba kitabaki certificate peke yake na kitabaki jina peke yake, na watu labda kuna wengi walinitusi, watu wa kutoka Luo Nyanza walinitusi sana, lakini mambo niliyotabiri yameanza kuonekana, ni kweli yameanza kuonekana, na nitataka nizungumzie kidogo kuhusu chama cha ODM kile vile kinavyoendelea. Na jambo la kwanza tu, mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, mimi ni vizuri niseme vile ambavyo neno la Mungu linasema. Maana maandiko yanasema kwamba nyakati za mwisho wazee wataota ndoto na vijana wataona maono, na this is end times, na tunaona kwamba vijana wana maono makubwa sana, na tumeona pia hata ndo wazee wana ndoto. So ni vibaya sana kuchukua mzee ambaye ni wa ndoto muweke mahali ambapo kuna maono. Ni mambo mawili ambapo yamechanganyikiwa, ni kuchanganya mambo na ni kufanya mambo pasipokuwa na nini, pasipokuwa na ustadi. Tunapoangalia nani mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga tuseme kwamba muda wake ulioko kwa sasa ni muda wa kuota ndoto, si muda wa kuona maono. Muda wa Odinga sasa ni muda wa kuota ndoto, na mtu anayeota ndoto, jambo la kwanza atakuja kuambia nimeota. Kwa hivyo anachosema sio real, sio reality, anasema kile kitu alichoota. Na utakuta mara mingi hata Oburu Odinga anapoongea, mara mingi hata anapoongea anafika katikati anasinzia, hata anasahau kile ambacho alikuwa anaongea, anaanza kusinzia. Sasa inabidi lazima kuwe na mtu mahali pale amkumbushe alikuwa anasema nini, na anaongea pia anasahau alikuwa anaongea nini. Na si kukupenda kwake, si mapenzi yake, lakini ni miaka aliyonayo. Miaka ya Oburu Odinga ni miaka ile ya kupumzika, akae chini na aote ndoto, si apatiwe maono, kwa sababu jambo la kwanza Oburu Odinga hana maono yoyote. Hana, narudi tena, Oburu Odinga hana maono yoyote. Oburu Odinga kile alicho nacho ni ndoto. Ndoto ziko kwa wingi, na utakuta alikwambia niliota hii, niliota hii, niliota hii, niliota hii, na unakuta hata mambo anayozungumza ni kama ndoto tu alikuwa anaota. Anapozungumza anasema ati kwamba mtu mwenye hana kura sijui ni mwanaume ambaye hana nini, eh? Sasa hata amesahau anataka kusema nini, na anafika mahali anasahau. Wakati mwingine umemuona ukamkunji, wakati alipokuwa anaongea, aliongea na akasahau kila kitu, maneno yakamuishia na akazubaa pale almost karibu dakika karibu 5 anafikiria cha kusema, akasikia wimbo unaimbwa naye akaimba wimbo, hata wenyewe hajui mwana na wimbo unaimbwa namna gani, akaanza kuimba huo wimbo. So tunaona kwamba huyo mzee hata kabisa akili, nafikiri mtu anapozeeka akili inarudi kama mtoto mdogo, na unaona kama Oburu Odinga inadhihirisha kabisa akili yake imerudi kama ya mtoto mdogo kabisa, na memory imekufa. Memory yake ya kuthink, hawezi overthink venye mnavyotaka. Watu wa ODM wamempatia huyu mzee mzigo ambaye hawezi kuweza. Na jambo la kwanza, mna overwork huyu mzee, na kwamba hata nyinyi mnafaa mchukuliwe hatua na mshtakiwe, kwa sababu mna overwork huyu mzee. Miaka yake sio miaka ya kusimama hiyo masaa mengi. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri watu wa ODM wanafaa kuchukuliwa hatua, kwa sababu umepatia mzee kazi ambayo si yake. Hiyo mzee ana overwork, na nafikiri kwamba anahitaji daktari Amwandikie masaa ya kusimama, na napaswa kusimama dakika 2 ama dakika 3. Mao mzee akisimama zaidi ya dakika 10 anaweza faint. So unaona kwamba watu wa ODM mna overwork huyu mzee, na kuna mambo ambayo watu wa ODM wanafanya kwa sababu wanataka kutumia mzee, na kwa sababu huyo mzee, kwa sababu jambo la kwanza lolote anapofanya hajui anafanya nini, na naona kwamba hata huyu mzee wanaweza kumtumia hata aweke signature ya kutoa pesa kwa nini, kwa chama ya ODM. Na kuna watu pale ambao ni wafisadi pale kwenye chama cha ODM, nao ndio wanataka huyu mzee akuwe mahali pale, wamtumie kuiba pesa pale kwenye chama cha ODM. Na kwa sababu sasa ukiangalia pale kuna watu hawa kama wakina huyu jamaa anaitwa namna gani huyu mwenye anapenda kuongea, Junet.
Junet.
Junet ni mtu mfisadi. Junet ni mtu mjanja sana, na anatumia Oburu kukua mahali pale, kwa sababu wakati mmoja tu anaweza kuwa ameongea na Oburu na ashike kidole cha Oburu na amwekeze aweke sign na kidole cha Oburu, kwa sababu Oburu hakuna kitu anaweza fanya, sababu Oburu nao anafikiri chochote anachofanya saa hizi anafaa afanye kama mtoto ambaye anayefundishwa. Ni chochote ambacho Oburu anafanya sasa inategemea ni nani anamuongoza kufanya, kwa sababu hafanyi kwa hiari yake. Maana sasa habari ile ya kuwaza na kuwazua, ile memory ya Oburu ni kama imefutika, ilifutika. So kuna mambo ambayo wanafanya nini, kuna mambo ambayo wanamtumia Oburu kufanya ambayo hastahili kufanya, na nafikiri watu wengi sana wanamtumia Oburu mahali pale ili awe kama ngazi yao ya kupokea pesa kupitia kwa nani? Kupokea pesa kutoka kwa chama cha UDA. So Oburu yuko mahali pale, yuko tu kama ngazi ya kupokea pesa kwa UDA kwa sababu ya watu wachache ambao wako kwenye ODM ambao wanataka kufaidika kupitia kwa Oburu Odinga. Na tunapoona mambo yanayoendelea kwa sasa si mambo ya kawaida. Maanake kuna mtu alisema kwamba watu si wajinga. Watu si wajinga. Wakati huu tunajua kile kitu kinachoendelea, na tumeona kama nambari kubwa ya watu ambao wamebaki wanapiga sauti kwenye ODM ni wale watu unasikianga wafisadi, wafisadi wale ambao wanaitwanga ni wale watu ambao ni very corrupt. Tukianza na mtu kama Junet, kuna huyu jamaa mwingine, huyu waziri wa fedha anaitwa nani?
Bani.
Mtu kama Bandi, mtu kama Wanga. Hao ni watu ambao ni wafisadi sana kwenye chama cha ODM. Na unakuta kwamba hawana sera. Sera yao ni vile ambavyo watakavyopata pesa za Ruto na wakule pesa za UDA kabla uchaguzi ufike. Na uchaguzi utakapofika, najua kwamba watakuwa wameshiba, matumbo yao yatakuwa yameshiba, na wengine wote wanaowafuata wataambulia patupu. So na labda napoendelea, labda kuna maswali naomba.
Kuna ziara imeanza ya Linda Ground na ODM, na ukiangazia yale masuala ambao Oburu Odinga ambaye ni party leader aliyezungumza pale Kibera ni tofauti na yale bado anaongea kule Busia, Kakamega. Manake alisema kwamba chama cha ODM ndio chama kile kikubwa na hatuwezi tukaungana na serikali alafu tupewe peanut. Wadhania kwamba Oburu Odinga hatakuwa na msimamo hakika wa kuwakilisha hiki chama na chama kizidi kuenda mbele?
Vile ambavyo nilivyosema tangia mwanzoni kwamba Oburu Odinga kulingana na umri wake, Oburu Odinga mambo anayozungumza yote sio reality, ni ndoto. Na ukifuatana na mtu ambaye anaota ndoto, jana aliota ndoto hii, hata nyingine hakumbuki ile aliota ni gani. Kuna watu ambao wanaota ndoto pia hatakumbuki waliota nini, na Oburu ni mmoja wale ambao wanaotaga ndoto na hawezi kumbuka aliota nini. Kwa hivyo hata Oburu unakuta mambo ambayo amesema leo si yale atasema kesho, na hata ukimuuliza jana ulisema hivi, atakaa na aseme hapana, sikusema. Huyo mtu kama huyo ni hatari sana kuongoza chama, na wakati wamemweka mahali pale kwenye chama cha ODM ni njia moja ya kuonyesha sasa chama cha ODM kinang'oa nanga ya kuisha, si ya kung'oa ya kuenda Canaan, lakini ya kuisha. Na jambo la kwanza tunapoangalia mtu kama Odinga, Odinga hakuacha watu waende Singapore kwa sababu nao hao watu wote wanataka kuenda Singapore.
Odinga hakuacha watu waende Singapore. Odinga alianzisha safari ya kwenda Canaan, lakini sasa wengine wote wanaambiwa wache sasa na safari ya Canaan waende Singapore. So unaona kuna confusion. Odinga yeye alianzisha safari ya kwenda Canaan, lakini ambao wako sasa wanaingia katika safari ya kwenda Singapore. So unaona sasa kuna confusion. Kuna confusion ya ile safari. Naona kwamba hawatafika salama kwa sababu kuna wengine wanaenda wakijua wanaenda Canaan, wanafika mahali wanaona barabara imebadilishwa, imeandikwa Singapore.
Medivert.
Imedivert, imeandikwa Singapore. Kwa hivyo watafika mahali waseme hapana, hatuko tunaenda Singapore, tulikuwa tunaenda Canaan. Na hapo ninaona hapa chama cha ODM ndio kitaanza kuwa na shida, maana unapoangalia hata lugha ambayo inaongewa kwenye chama ni lugha tofauti. Winnie anaongea lugha nyingine, Oburu anaongea lugha nyingine. Kwa hivyo unaona sasa hapa hivi kuna kati ya watu walio na maono na watu walio na ndoto. Mtu wa ndoto atasema vile alivyoota, na mtu wa maono anasema kile anachoona mbele. So utafuata mtu wa ndoto ama utafuata mtu wa maono?
Kwa hiyo unasema katika kile chama Winnie Odinga ambaye aliweza kurudi tena kule Kibera jana baada ya party leader Oburu ambaye ni mjomba wake kuweza kutoka pale, na akazungumza mambo mengi ambayo yameibua hisia kwenye mtandao wa kijamii. Na kwanza alisema kwamba kile watu wanaongea baba alisema, baba hakusema kitu chochote. Na akasema baba hakuongea, akasema kwamba nimewaacha kwa serikali. Kwa hiyo akasema kwamba waache propaganda huku na kule. Baba aliingia kwa serikali kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa inaanguka na ilikuwa ni kusaidia.
So vile Winnie anavyosema ni kweli, kwa sababu jambo la kwanza, nia ya Raila ilikuwa ni kusaidia serikali ya Bwana Ruto, na kwa sababu hao watu wote walikuwa nyuma ya Raila ya kumfuata Raila, waliingia pale kwa serikali ya Ruto kwa sababu ya Raila. Kwa hivyo hao hawakuwa wanamfuata Ruto, walikuwa wanamfuata Raila, na yule waliyekuwa wanamfuata kama aliondoka, basi ina maana kwamba sasa hao hawapasi kuendelea na safari, kwa sababu hao hawakuwa wanajua, hawajui mahali wanapoelekea. Mtu aliyekuwa anajua mahali wanaelekea ni mtu anaitwa Raila Odinga, ndiye alikuwa anajua hii safari inaelekea wapi, na hao wengine kwa sababu walikuwa wanapanda tu kwenye mgongo wa Raila, mtu kama Wanga, mtu kama Junet Bandi na wengineo, ni watu ambao walikuwa wamepanda kwenye mgongo wa Raila. Na sasa kwa sababu nao yule mtu wa kuwabeba kwa mgongo hawako, hayuko sasa, nafikiri ni vigumu sana kudandia kwa mgongo wa nani Mr. Ruto, kwa sababu jambo la kwamba wakidandia kwa mgongo wa Mr. Ruto, Ruto ni yule ambaye anafika mahali anasema mimi siwajui. Mimi siwajui na nafikiri mimi si baba yenu. Baba yenu nilimsafirisha nikampeleka Bondo. Sasa kama nimesafirisha baba yenu nikampeleka Bondo, nyinyi mnanifuata kufanya nini? So nafikiri wale ambao sasa ODM sasa chama imebaki kwa jina, chama imebaki kwa jina peke yake, na msingi wa chama umeporomoka kwa sasa. Msingi wa chama umeporomoka, na nafikiri wanapoenda katika ule mkutano wao, nafikiri hapo ndio shida itaanzia. Matatizo yataanzia hapo. Nafikiri hapo ndio kukitoka hapo kuporomoka ndio kutatokea, na chama cha ODM kinaenda kuporomoka kabisa, na hapo ndipo sasa kutakuwepo na uwezekano wa chama kingine kuinuka.
Tumeona Winnie Odinga amesema kwamba NDC ikiitwa mambo itachemka, kutakuwa kumoto sana. Wadania kati ya wale watu ambao wanaungana kina Babu Owino, Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi na hiyo grupu ingine ya Oburu, wadania kati ya wale nani haswa atasimamia kile chama kiweze kuinuka tena? Maanake wanasema kwamba ODM haiwezi kaisha.
Nafikiri ODM mahali ambapo imefika sasa itabidi iondoke katika mikono ya wazee, maana wazee wamekuwa kwenye ODM, imekuwa imeongozwa na wazee, na nafikiri kwamba utawala wa wazee umefika kikomo, na it is biblically, kwa sababu sasa nyakati zinakuja ambapo vijana wataona maono, nao watu walio na vision katika nchi ya Kenya sasa si wazee, ni vijana. Wazee kile ambacho wanataka tu ni kukula na kulala. Kukula na kulala na kuota ndoto. Hiyo ndio kazi ya wazee katika ODM.
Na sasa nafikiri kwamba kwa sababu Kenya inataka kusonga mbele, ni wakati ambapo sasa Mungu ainue vijana wachukue fursa hii na waweze kusongesha nchi ya Kenya mbele. Nchi ya Burkina Faso iliongozwa na wazee miaka nyingi, lakini Burkina Faso ilibaki kuwa maskini miaka yote. Nchi ya Uganda inaongozwa na mzee ambaye ni retired general Mr. Museveni. Na unaona jinsi Uganda inapoendelea elekea. Watu wa Uganda wamebaki nyuma sana. Amina, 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 amina. Mambo ya maendeleo imerudi nyuma, mambo ya maendeleo imerudi nyuma. So Uganda mahali inapoelekea haielekei mahali pazuri, haielekei mahali pazuri. Kwa hivyo wazee wamezorotesha uchumi, wazee wamefanya mambo imekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu sana. So ni wakati huu ambapo sasa vijana wainuke, wapeleke nchi mbele, kwa sababu unapoangalia hata teknoloji saizi ambayo ipo sasa, ipo saizi kwa sababu ya vijana. Kitu Safaricom haikuanzishwa na mzee. Safaricom aliyegundua alikuwa ni kijana, na teknoloji imeinuka sana. Facebook aliyeanzisha ni kijana, si mzee. So mambo ya sasa yanayoendelea ni mambo ya ambayo yanahitaji vijana, kwa sababu vijana sasa wako na teknolojia mpya, kuna knowledge mpya. So nafikiri kutakuwepo na malumbano ambayo yatakuwa kati ya vijana na wazee. So ni wakati ambapo Kenya tuweze kuombea nchi ya Kenya, tuombee pia vyama. Sasa kama chama cha ODM kutakuwepo na malumbano makubwa sana, na nahofia kwamba chama cha ODM hakitakuwepo tena.